Chotara kumbe.
Yes, karibu kwenye exclusive leo bwana, tumekuja kuzindua kipindi chetu rasmi hapa kwenye mjengo wa EFM. Tuko na kaka yetu Kumbuka. Kwanza Kumbuka, hongera bwana, kipindi kikali, idea nzuri, umeua sana brother.
Nashukuru alhamdulillah, na asanteni pia kwa kuja. Mmeacha shughuli zenu, mmeacha mambo yenu, lakini mkasema muitike wito kwa sababu sote sisi ni wanahabari na tunafanya kazi hii ya kuwapa watu information, taarifa tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nimefurahi, yote mipango ya Mungu.
Raza za Uswahilini tumeziona, tumepata chai ya asubuhi, mchana tumepata chakula kizuri na bado jioni ya.
Na bado jioni pia. Jioni pia kuna Waswahili unajua jioni wanafungaga ndoa zao. Wakishafunga ndoa zao wanakuwaga wanaika usiku wa chai. Kwa hiyo kuna chai na vitafunwa vyote na kuna rosti ya marosti zote. Kwa hiyo ndio maana tukasema Waswahili wafanye shughuli kidogo. Wanaanzaga asubuhi, mchana, jioni. Mswahili anafanya shughuli akitoka hapo ana madeni kibao, ndio hii.
Ya, nimeona idea nzuri sana, umeingia pale na usafiri wako wa guta, lakini umevaa Kiswahili vizuri, watu wamekupokea na matarumbeta. Idea ilikuwa nzuri sana Kumbuka.
Nashukuru idea na kitu ambacho mimi nimefurahi. Mimi napenda mimi maisha yangu yote hata Mungu anifanikishe vipi, siachi kilichonifanya ajulikane Kumbuka. Watu wamemjua Kumbuka kwa sababu ya Uswahili. Na mimi Uswahili si uwekti na uishi. Na ndio maana hata leo hii sijai kutoka Uswahilini. Sawa, sijai kutoka Uswahilini kwa sababu ndio nimeamini baraka za Kumbuka zimeanzia huko, watu wakamjua Kumbuka walianzia kule. Kwa hiyo yote kwa yote namshukuru Mungu kweli.
Watu wengi wanamwangalia Kumbuka kwenye nyanza mbalimbali, nyanja za uchambaji, Kumbuka ukimchokoza na kuweka. Nyanja za kuelimisha pia tumekuona unaelimisha vitu vingi sana. Hii kitu kwa Kumbuka labda tumweke kwenye engo gani zaidi hapo?
By the way, kwanza watu hawamjui Kumbuka. Mwanangu mimi unavyoniona, unavyoona na mimi. Mtu ambaye amekaa na mimi hata siku moja tushinde, utaenda kujifunza vitu vingi. Watu wanavyoona ninavyo present kwenye radio au kwenye mitandao ndio wanavyohisi maisha yangu. Lakini mimi nilikuwa natafuta njia au namna gani ya Kumbuka kutoka kivyake. Nikwambie hakuna kazi rahisi, kwa sababu unapojitafuta na ukajipata lazima utumie ubunifu wa aina nyingi ili watu wajijue. Mimi cha kwangu hakiwezi kuwa na mbadala, ndio maana kila siku naona niko Kumbuka, kwa sababu wengi hamwezi. Wewe mwenyewe nikwambie fanya ninachofanya mimi humwezi. Kwa hiyo hii ilikuwa imezaa taharuki kwa watu wengi. Watu wengi wakajiuliza kwa nini, why hivi, lakini wameshindwa kujua, wameshindwa kufahamu kama hizi ni mojawapo ambavyo mimi ni vitu ambavyo nilijitafuta, yani nikatafuta engo yangu, njia yangu ya kutokea, niwe tofauti. Nikaenda hivi na kweli nikabipu, watu wakapokea, wakaenda nacho. Kwa hiyo leo hii ndio maana umeona Kumbuka hauwezi kutoka kwenye, hauwezi kumuona mtu kila kuja anafanya anachofanya Kumbuka, kwa sababu sijawahi kuingia na script, sijawahi kuambiwa kaongee nini. Ninachokiwaza kichwani kwangu ndio kinachokwenda, mimi nikikudadavua
Kwa hiyo nataka kuniambia idea nzima leo Dr. Kumbuka ni ulikuja tu by the way ukawa unashuka tu pale madini yanashuka tu.
kabisa kabisa. Mimi sijawahi, yani mimi sio hicho tu, hata siku ambayo nilikaa na mtu, sio kumtaja hapa, mkubwa tu, aliniambia mimi nikakujua ukija hapa uta fake, yani utajifanya uko smart au labda unaniogopa, huwezi kuwa free kuzungumza. Nikamwambia mimi ila umekuja hapo umezungumza kama Kumbuka nimejua mimi. Nikamwambia ile ndio identity card yangu ambayo ilikuonesha wewe mimi ukumbuka. Sasa nikishakuwekea mimi ni mzungu, tayari nishawacha rundi la watu huko nyuma. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo mimi idea zote unazoona hapa ni mimi. Kasema tufanyeni hiki, tufanyeni hiki, tufanyeni hiki, na vikafuatwa na uongozi wangu, nashukuru tukaenda sawa na hii uzinduzi. Na niwaambia kwamba sio wote waliopita sio wabaya, ila shida kutafuta chemistry na mtu ambaye unahisi mtabond. Ndio hicho ikasema kwamba this time hii itakuwa ndio bond kubwa ya kwa sababu nataka mtu ambaye mimi na maneno. Ukiniletea mwanamke mwenye kiburi changu ambaye amepooza hawezi kuingia kwenye uhasia wangu. So mimi sina maneno. Kwa mlete mtu naye amelanduka ili tutafute radha, unaona, ambaye itakuwa ni tofauti ya huyu na ya huyu. Ndio hicho ambacho kifanyika.
Mimi nimekiona hapa mwanzo ulikuwa na Samio. Mlikuwa mnafanya vizuri sana raha za Uswahilini. Sasa hivi umeletewa mwanamke ambaye ni mpya kwako. Una experience pia kufanya kazi na wanawake. Tunakumbuka times pale ulikuwa na Dida na mlifanya muda mrefu kidogo.
Yes, of course.
Sasa hivi unamuonaje huyu mwanamke kwenye mapokezi ya kipindi chako hichi ambacho ndio unaenda kuanza naye rasmi?
Kwanza mimi nishukuru Mwenyezi Mungu. Nishukuru nimeanzia Times, nikawa na Dida amenifungulia dunia. Nishukuru nimekuja EFM nikawa na Dida Marios. Nimebahatika kufanya na mapresenter wa kike wakubwa wote. Kwa hiyo kipindi najifunza nao, nafanya kazi nao wote, mapresenter wa kike wakubwa walikuwa wana nasoma Nilikuwa nasoma wao wanavyo flow, wanataka nini, wanataka kitu fulani, wahoje hivi. Kwa ukiweza kubondi na hao mapresenter ambao nimewataja hapa, Dida na Dina, utajiona kwamba wewe ni mtu wa namna gani, kwamba wewe unaweza kuishi na mtu wa namna yoyote. Kwa alivyoleta hata Mayasa haikuwa kazi, ni kwa sababu nilikuwa namwambia Mayasa, unanijua mimi, you know me. Akaniambia unajua hengo ya kuniingia mimi, utatembea na mimi, usije ukasema siku ya siku ukaonekana ufanyi kazi. Lakini mtu ambaye pia nimemwona kwa muda mfupi anajua kujiongeza. Yaani siri yangu mimi, ukinipa nipe, ukinipa unanisuasua na kumaliza. Ndio hiyo content yangu ilivyo. Kwa hiyo mimi sisubiriki kwamba wewe ni mimi nakumaliza. Kwa hiyo tunaweza tutafanya kazi nzuri na Mayasa iko vizuri.
Sawa, September 11 hii haujui. Na kweli tulikuwa hatujui kitu gani ambacho tunakuja kukiona leo. Tumeona surprise kutoka kwa Dr. Kumbuka, lakini pia tumeona idea kubwa ya EFM sasa hivi imebadilika, studio nzuri. Kwanza hongereni sana.
Umeiona studio eh?
Mimi nimeingia, hongereni sana.
Umeona studio eh? Au nikupeleke?
Nimeshatoka huko, hongereni sana. Kwanza tulikuwa tunataka tufahamu hichi kitu Majizo anakiangalia wapi kwenye upande mzima wa tasnia ya habari, kwa sababu habari sasa hivi inakuwa, tunaona Majizo anaiangalia sana digital platform, na tumeona kabisa ameinvest kwenye kutengeneza new content, sio content zenye mazoea kwa watu, anatengeneza content kali nzuri, tunakuona Kumbuka na una creativity nzuri.
Yeah. Yeah.
Hebu tumzungumze Majizo kwanza kwenye hili ambalo ameinvest Tanzania.
Cha kwanza nimpongeza sana mkurugenzi wangu. Amekuwa ni mtu ambaye anaishi kwenye maono yake, haishi kwa sababu fulani. Bosi wetu sisi hana miemko. Bosi wetu sisi mwenye kiswaru kama vile mtu pilipili watu kwenye makaburi. Unajua kuna mabosi wengine wana viswaru kama vile pilipili watu kwenye makaburi. Bosi wetu sisi ni mtulivu, anaangalia jenda inasemaje. Unaona vizuri eh? Sasa hivi tasnia nzima ya digital platform inatakaje? Mambo yabadilika, unajua eh? Ukiingia ukizungumzia leo studio ile, hakuna sehemu nyingine ukuta studio kama ile. Vitu vyote ni touch. Mimi imenipa ujasiri kukaa pale kujifunza mwezi mzima. Kitu ambacho dakika 5 ukienda studio ya zamani unajifunza na tayari ushajua. Kwa hiyo hii ni moja, yeye ni genius. Kakaa chini kafikiria, ukijijua kwenye biashara utofautishaji ndio utakuja kujua hapa kwamba wapo wanaopiga kelele kama dalali wa vyumba na wapo ambao wanafanya kazi ambao zinaonekana. Kwa hiyo hii kwetu tunasema si genius Majei amefanya kitu ambacho na mimi nimefurahi kwa sababu anazidi kuwapa watu, tusishindane tu kwenye vitu vingine, tushindane na kwenye vitu vingine pia. Amekuwa mwanzilishi wa vitu vingi. So na wengine pia wanafanya, sio vibaya kufanya kwa sababu ukimwona mtu anakuiga ujue kitu chako hiyo kimesogea. Unaona hii kitu chako hiko kimefanya nini? Kimeonekana na kitu chako kimeonekana, kitu kina impact. Kwa hiyo mimi hata mimi maisha yangu nasemaga mtu sio kuiga shida. Unaona vizuri, shida kufanya kitu ambacho wewe hufanyi. Unaona vizuri eh? Yaani amejaribu kuiga alafu afiki kwenye viwango vyako. La kumuiga mtu, muige alafu mvuke ili akikaa aseme naam, huyu amefuata nyayo zangu. Na pia kwenye kuiga unakuwa na role model wengi, ndio wasema naam, kumbe fulani ananifuatilia, kumbe fulani ananifuatilia. Iko hivyo.
Okay, Dr. Kumbuka, speak about yale ambayo yana trend leo mitandaoni.
Yes.
Of course, ujio wa Salim Kikeke makao makuu ya EFM ni mjadala mkubwa sana kwenye mitandao, ukianzia Twitter, Instagram, Facebook. Leo asubuhi watu wengi wanazungumza mambo mengi. Kwanza kuna watu ambao wanashangazwa kusikia kwamba Salim Kikeke katoka London kwenye kituo kikubwa kama BBC na amevutwa EFM. Lakini wengine wanapongeza, wanasema ni sawa kwa kuwa amejisikia kuja kufanya kazi nyumbani.
Nyumbani
Unadhani yupi hapa ipo sahihi kati ya haya maoni ambayo yanatoka kwa mitandaoni mengi? Nadhani hata wewe mengine umeyaona tayari.
Mimi iko sahihi Salim mwenye Kikeke, kwa sababu Salim Kikeke ndo anaangalia sehemu gani ina maankuli, sehemu gani ina maankuli, sehemu gani ina rutuba. Maisha sasa hivi bwana, watu watafuti umaarufu. Salimu atafuti umaarufu, ameshakuwa maarufu, amefanya kazi mpaka London. Umesikia vizuri, wote amwambia nini wapugu kajiungeni. Kwa hiyo yeye anachoangalia, ameangalia sehemu gani yenye rutuba, sehemu gani. Huwezi kujua, you never know siri ya mtu. Sengine London na hapa kwa Majei vitu vili different bwana. Sasa ushangaa bwana Majei, maana Majei bosi wetu si silent killer, kimya kimya. Anaga maneno mengi kama vile anauza mbao. Unaona vizuri eh? Ana maneno mengi kama anauza viungo vya chai bosi wetu Majei. Kwa hiyo labda ukiangalia ujio wa Salim Kikeke hapa alishajua, kaona bwana utofauti wa London na Dar es Salaam Mbezi Beach. Kwa amejua. Kwa mimi kipekee kabisa hiyo anaijua mwenyewe Salim Kikeke kwa sababu ndiye anajua maslahi ya London na maslahi ya EFM.
Wewe kama Dr. Kumbuka ni mmoja kati ya wafanyakazi ambao wana muda sana EFM. Unadhani ujio wa Salim Kikeke utaongeza kitu fulani kwa maono yako ya mbali?
Sana. Sio tu kuongeza kitu fulani peke yake, kama kilivyozua mjadala kwenye mitandao ya kijamii ndio ujue kwamba mtu ana uzito. Uzito umeanza kwenye mitandao. Mbona hawajamjadili mtu? Mbona hawajamjadili Kukishingo? Lakini kwa sababu ameona kwamba kuna mtu ambaye anakuja tena yuko full package, ana impact yake kubwa, na ndio maana ameweza kujadili. Kwa hiyo mimi nikwambie kwamba utofauti ni mkubwa na utaenda kuzaa hasi na chanya, lakini kitu ambacho kikubwa pia ni zile engo. Salimu ana engo zake.
You never know. Sidhani kama watu wengine hawajampa ofa mpaka kuja kupata ofa hapa. Labda kuna kitu alikuwa naye anakitarget kwenye hiko kitu ambacho anakitaka, ndio maana kuja EFM. Kwa ameona labda huenda hapa kuna vitu ambavyo vinamfanya yeye awepo hapa.
Kuna comment moja bwana nilikutana nayo Instagram ya jamaa mmoja ambaye alimention hadi jina lako. Akasema kwamba Majizo hadi kumvuta Salim Kikeke pale EFM, yawezekana kuna watu kama akina Dr. Kumbuka mshahara wao utakuwa umepunguzwa kidogo. Wewe unaweza kumjibu vipi?
Amelala doro sana. Mwambie imelala hiyo. Kwangu mimi ni andudu andada. Sawa? Mimi andudu andada. Naomba tu nikwambie wewe ule komenti hii ukihisi kwamba Salim Kikeke haja hapa, ukihisi labda mishahara yetu ingine itapungua, nikwambie tu mwenye kikome kama vile nyundo ya mahakama. Kwangu handudu handada. Mshahara ni siri ya baina ya mwajiri na mwajiliwa.
Na mwaji. Okay.
So alichoajiriwa Salim Kikeke na mimi ni viwili tofauti. Sasa huenda mimi namzidi.
Okay.
Huenda mimi namzidi kwa sababu mimi nafanya kazi hapa nafanya kazi zaidi ya 5. Unaona vizuri eh? Kwa hiyo haiwezi kuathiri kwamba Salim Kikeke kaja hapa ndio itaathiri mshahara, kumbuka, hapana.
Okay. Mimi kwa kumaliza kwa sababu tayari tushapewa signal unahitajika juu. Dr. wewe ni Mswahili.
Yes.
Na hapa kati tumeona kuna shows zimefanyika, yamefanyika mambo ya Kiswahili kweli kweli. Watu wameingia na majeneza kwenye show. Labda wewe Dr. Kumbuka una lipi la kuzungumzia?
Za nusu kufa nusu uhai. Mimi kweli kabisa, mimi najua mimi Mswahili wangu sio mtu ambaye wa kukandia eh. Ukitaka kutofauti ya kumbuka. Mimi naaminigi maisha yanabadilika. Unaweza kumkandia mtu leo, kesho ukawa kwake. Alafu hizi unajua heshimu teknolojia. Kesho kashangaa kwa kwake, unabaki unajibaraguza, pale nilikuwa na njaa, pale nilikuwa na nyinyi, pale haitakiwi. Ndio maana mwanadamu useme na ubakishe. Sawa? Kwa sababu ni vitu ambavyo viko kwenye nje ya maisha yangu na wao pia wana vitu vyao wanavifanya. Mimi nazingatia sana kwenye ubunifu. Unaona vizuri, japokuwa mimi kuingia kwenye jeneza hapana. Mimi mwenyewe kuingia kwenye jeneza naogopa. Kufa yenyewe naogopa. Unaona vizuri eh? Kwa lakini mimi kwenye ubunifu, kafanya ubunifu mzuri. Unaona vizuri, japokuwa mimi nikasema huyu mtu ataamka kweli? Kwa sababu wangu ataamka kweli? Kishukuru Mungu ameamka. Kwa hiyo bwana mzee baba, endelea kutoka kwenye jeneza jigiza kwenye mwanandani. Kutoka kwenye mwanandani jigiza kwenye sanda. Kutoka kwenye sanda uita mashua kusomea mwalila.
Okay, La kumalizia Kumbuka, tumeona umekuwa ni mtu ambaye unasema vingi vizuri na mara nyingi watu wengi wanakufuatilia sana.
Asante, asante.
Yes.
Na umekuwa mtangazaji bora kwa miaka mingi kidogo.
So mtangazaji bora, nimechukua tuzo nchini.
Tuzo ya umechukua tuzo na sana hapa.
Yes.
Huyu kaenda huku, huyu ikitokea ofa kwa Kumbuka kuhitajika Wasafi, nafasi ipo kwenda kufanya kazi.
Ya kufanya nini? Sasa hivi ni vitu behind. Unajua ndio maana nilikwambia hivi, usiseme ukamaliza. Wazalamu wanasema usilonge ukamala, kwa sababu huwezi kujua maisha kesho yafanya nini, yanabadilika. You never know. So natamani kuambia vitu vingi, lakini hilo lilikuwa pia ndani yangu. Lakini mimi ni mtu mmoja ambaye sichukii Wasafi FM kwa sababu ninaamini sote ni Tanzania, tunafanya kazi kwenye media kufikisha habari kwa Watanzania. Kama tutafikiana, unaona vizuri, na kuafikiana hapo sasa unabidi uwe kama vile mwanamke aliona bia nyingi kwa wanaume. Unajua mtu mwanamke shangingi akiona bia nyingi kwa wanaume anajipeleka chooni ngapi ana haja ndogo, kumbe hana. Kwa sababu tukaona zile bia. Kwa hapo sasa inakuja kwamba baada ya kusikia hofa ya huku unakuja unakaa na hofa ya huku. Jamani wenzenu wamesema hivi, nyinyi bwana sisi hiyo hatuna, ndio unasema sasa jamani bye bye. Sawa eh? Kwa hiyo hapa kinachoenda ni makubaliano kwamba mmeshindwa kunifikia kwenye viwango vyangu ambavyo wenzenu wamefanya nini, wameniofa. Unaona vizuri. Kwa hiyo ikitokea kama ikitokea, sawa. Mimi kikubwa siangaliagi nini? Mimi mtu kitu. Mimi hata rafiki yangu kama una kitu na kuna kiroboto tu. Ili uwe mtu mimi mtu kitu. Panye kitu ndo nakuwa.
Sawa, nashukuru sana.
Shukrani sana.